Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wa majeshi. Ni siku nyingine tena nimekuja kuwaletea ujumbe tena wa maneno ya uzima. Ninaitwa Mwalimu Deborah Charles Nyagawa. Nimetokea Buguku katika kanisa la TAG Mji Mpya wa Yerusalemu, kama nilivyoelekeza. Si mbali sana unapotoka Mkorani, ni njia ndogo tu, unapita hapo unauliza bajaji au bodaboda. Mahali pale tuna hema la maombezi, kwao tunawakaribisha watu wote wenye shida mbalimbali. Usione shaka, karibu. Yesu Kristo yupo, atakuhudumia. Niko chini ya kiongozi mchungaji au aposto anayeitwa Geoffrey Mwambongo pamoja na Mama Clementina. Ninawakaribisha watu wote mnisikilize, karibuni. Nimekuja na maneno mazuri ya Kristo, maneno yaletayo amani. Karibuni kunisikiliza. Namba yangu ni 07 46 26 29 74. Hiyo ni Vodacom. Airtel ni 06 83 17 07 29. Karibuni sana. Basi nimewaletea ujumbe mdogo mfupi sana, lakini ukinisikiliza kwa makini utapona. Ukinisikiliza kwa makini utapokea. Naomba uniazime sikio lako muda huu. Nimekuja na somo linalosema thamani ya wokovu. Ninajua wengi tunajua maana ya wokovu, na walimu wengi wamefundisha maana ya wokovu, lakini na mimi leo ninaomba Roho Mtakatifu anitumie kama chombo, afunue yaliyo kwake kupitia kinywa cha mtumishi wake Debora. Basi twende kwenye neno la msingi. Nitasoma Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasema. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Basi nitaomba kwa ajili ya neno la msingi. Baba, ninakushukuru kwa kumenipa neema tena ya kusimama katika madhabahu yako hii Takatifu. Nami naitakasa kwa muda huu. Wewe Mungu hujifunua mahali popote. Tunaona ulijifunua kwa Moses akiwa anachunga kondoo, akiwa anachunga zile kondoo za mzee Yethro. Tunaona jinsi ambavyo Mungu hauna sehemu maalum. Ulitengeneza kichaka na ukakitakasa na ukawaka kama moto usiozimika. Wewe ni Mungu ambaye ni moto ulao. Kila unaposhuka hakuna mazoea, maana kila ulikojifunua watu waliogopa na kutetemeka. Nami naomba nitumie kama chombo mahali hapa. Ikiwa ulitumika kwenye kichaka, hata mahali hapa waweza kupatakasa, ukaifanya madhabahu ambayo itabeba kitu kizito kwa ajili ya wengine. Nami Bwana ninaomba ule moto uliojifunua nao kwenye kile kichaka, hata mahali hapa waweza kujifunua kupitia neno lako. Hili neno ninapoenda kulifunua kwa hekima, Bwana nenda kadhihirishe ukuu wako, maana umesema wewe una kawaida ya kudhihirika, si kwa watu wote bali kwa wale uliokwisha kuwachagua. Nami ni mmoja wapo kuwa shahidi wako, nimekubali kuwa mhudumu wako, nimekubali kuwa wakala wako. Muda huu nitumie kama agent wa mbinguni, muda huu na saa hii Baba, ninaenda kuyanena maneno yako, ninaenda kunena siri za ufalme wa Mungu. Ninaomba unifunike kwa damu yako, nifiche kwenye moto ulao, nifanye kuwa chombo chako muda huu na saa hii. Bwana, ninajichovya kwenye damu ya thamani, ninajichovya kwenye makovu yale ambayo Bwana tunaona maji na damu yalitoka na kumwagika. Baba, asiwepo adui wa kuharibu ujumbe huu. Ninaachilia sauti ikasafiri kwa mafuriko ya nguvu ya Roho Mtakatifu na uweza wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Umesema huinua wanyonge na hudhoofisha wenye nguvu. Nami Bwana naomba leo niwe mnyonge, wewe ukainuliwe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba unitumie kama chombo, nipake mafuta yako mabichi tena, ili siku ya leo nikanene sawasawa na vile upendavyo. Ya kwangu yote na nyamazisha kimya, bali neno lako likatembee na kusafiri kwa kadri wewe upendavyo. Maana umesema utanituma kwa kila mtu, nami nitasema maneno yako yale utakayonituma. Baba, nitumie kama chombo sasa. Nimekitahiri kinywa hiki kwa damu ya mwana kondoo, ninatiisha maneno ya kibinadamu, bali nahitaji maneno ya ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaachilia damu ya mwana kondoo ikapite kwenye masikio atakayosikia. Baba, tunatiisha masikio ya wanadamu, bali masikio yale ya nguvu za Mungu ya ndani yakafunguliwe na kusikia. Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, utatenda sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi nimekuja na habari za Luka. Tunaona habari za Luka 19, tunamwona mzee mmoja anaitwa Zakayo. Mzee huyu alikuwa na kiu. Nimekuja na kichwa cha somo kinasema thamani ya wokovu. Huu wokovu ambao ninaenda kuelezea kupitia mzee Zakayo, nimeona kuna vitu vingi sana vimekaa mahali hapa. Zakayo alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mzambi, alikuwa ni mtu ambaye anatoza watu ushuru, hana huruma, ni mkatili, lakini vile vile alikuwa tajiri. Unajua tajiri kuona ufalme wa Mungu, Biblia inasema ni bora ya ngamia akapita kwenye tundu. Kwa hiyo ninaomba nielezee habari za Zakayo. Hakuangalia habari ya utajiri wake, hakuangalia habari ya kuwa yeye ana cheo, lakini alipozisikia habari za Kristo alitamani amuone ni mtu wa namna gani, lakini Biblia inatuambia asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Nini tunajifunza? Sio kwamba alikuwa anashindwa, ila ile hali aliyokuwa nayo, alikuwa ameshazoelea ule utajiri, alikuwa ameshazoelea vile anavyojiweka. Unajua mtu ukisha kuwa mkuu kuna dharau fulani ya ule ukuu. Kama usipojitiisha kwa Mungu au huna neema ya wokovu, ninakwambia hivi, Zakayo haikuwa rahisi aokolewe na Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya ile kiu aliyokuwa nayo ndani, Biblia inatuambia alikuwa na kiu ya kumtafuta kwa gharama yoyote. Ndipo akakimbia mbio.
Maana haituambii kama alipanda gari. Kumbuka alikuwa ni mkuu. Biblia inatuambia alikuwa mtu mkubwa, mmoja kati ya watoza ushuru. Ina maana kama alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na uwezo wa kuendeshwa akapelekwa mahali ambapo atapita Yesu. Lakini Biblia inatuambia ya kuwa alikimbia mbio, alitembea kama watu wa kawaida. Kwa sababu Yesu Kristo akikutokea mpendwa, anaachilia roho ya unyenyekevu, anaachilia roho ya utisho. Kwa hiyo hakuwa yeye tena, bali kuna kitu kiliingia. Ghafla akasikia kiu kumwona Kristo. Ni wa namna gani huyu Kristo? Ninasikia kwamba, ina maana alikuwa anasikia habari zake. Wakati anasikia zile habari zake, ghafla neema ya Bwana ikamwangukia. Neema ya Bwana ni nini? Biblia inatuambia wokovu ni kipawa. Si kila mtu ambaye ana jicho la kuona wokovu. Si kila mtu anachaguliwa na Mungu. Ni ile neema tu ambayo Mungu akikufunulia, usije ukafikiri yule anayetenda dhambi kama wewe eti kwamba Mungu hampendi. Hapana. Kila mtu ana majira na wakati. Na ndio maana Yesu Kristo anaweza akampenda mtenda dhambi kuliko hata uliokoka. Kwa nini? Yule mtenda dhambi anajua kuna siku atakuwa chombo chake. Yule mtenda dhambi anajua kuna siku atamtengeneza na atafaa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatizami kama wanadamu. Wanadamu tumejaa kujihukumu. Tumejaa kuhukumiana. Hivi huyu naye anaweza kaokoka kweli? Hivi huyu naye anaweza kaacha dhambi kweli? Hamna kitu kama hicho. Lakini si kweli. Wokovu umeletwa kwa ajili ya Myunani na asiye Myunani. Na ndio maana Biblia inatuambia Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa. Yaani wamemuelezea Zakayo jinsi alivyo. Kwa hiyo thamani ya wokovu aliyoibeba Zakayo, ile thamani ya wokovu ni vile kutamani kumuona Yesu ni wa namna gani, kuonja yale matunda ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukawa na Yesu lakini usionje matunda ya Yesu Kristo. Kwa sababu unaona hata yale makutano, akina Bartimayo walionja matendo ya Yesu Kristo. Kwa nini? Wao walikuwa wamekaa tu kando. Lakini ile utisho ule unapopita Yesu Kristo anapita, angalia haoni, lakini akasema bila shaka huyu ni mwana wa Adamu. Anasema mtoto nani? Anasema mwana. Basi waliotangulia walikuwa na tabia kumwambia usimsumbue mwalimu. Lakini saa ikifika mtu wa Mungu, Mungu anaachilia neema. Ile neema inakubeba. Ile sauti haiwi ile ya kwako, inakuwa ni yeye mwenyewe ameamua kukutetea siku hiyo upone. Kwa hiyo tunamuona Zakayo alikuwa ni mtu mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Lakini alitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, hata kumuita. Matajiri wa sasa hivi wana tabia tu ya kuchukua simu na kumtafuta mtumishi. Naomba utakuja nyumbani. Na mtumishi kwa sababu ameitwa anaenda. Akienda pale atatengenezwa chakula, atafanyeje? Yaani ile sawa yule mtu ataokoka, lakini hawezi akaonja ile thamani kama Zakayo alivyoipokea. Kwa sababu Zakayo alikuwa na kitu kimoja. Aliingia kiu kutoka ndani. Na maana Yesu Kristo alijifunua mzima mzima ndani yake. Na kama Yesu Kristo alijifunua mzima mzima ndani yake, uwe na uhakika Yesu anaachilia mahangaiko. Yesu akikutokea huwezi ukabaki kuwa mtu wa kawaida. Yesu akikutokea huwezi ukabaki kama ulivyokuwa. Anasema nalibomoa msingi wa kwanza, nikaweka msingi wa pili. Hiyo ndio sifa ya Yesu Kristo. Kwa ukiwa ndio ulikuwa na dhambi, umeamua kumtafuta Yesu Kristo, usije ukafikiri utabaki kama ulivyokuwa. Maana Yesu Kristo ni Yesu Kristo anaitwa ni upendo. Na kama ni upendo, yeye haangalii wewe ni mzambi. Unaweza ukajiogopa, lakini yeye akikutokea anakuja kwa upendo na kukukumbatia. Na ndio maana tunamuona Zakayo, yeye alipoona ya kuwa yeye ni mfupi, akakimbia mbio mbele za umati. Biblia inatuambia kwamba alimtafuta amuone ni mtu wa namna gani, asiweze. Ina maana alikuwa anamtafuta kwenye kona zote, lakini siku moja akachukua hatua. Biblia inatuambia hivi, watu, maana ni mfupi wa kimo, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, shuka upesi. Unamwona Yesu alivyo?
Waliokusanyika pale kwa Yesu pengine walikuwepo maaskofu, walikuwepo watu maarufu, walikuwepo watu ambao kwa hali ya kawaida pengine Yesu ndio angeenda kuanza nao, lakini kwa sababu Mungu anatizama moyo uliopondeka, moyo wenye unyenyekevu, tunamwona Yesu Kristo anamtafuta mwenye kiu kutoka kule juu, ndipo jicho lake linamtizama kwa huruma. Biblia inatuambia akamwambia shuka upesi. Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu, anatizama moyo wako, una utayari wa kumpokea? Mnaweza mkaa kwenye makutano, unakuta watu wanahangaika, wanaandaa mkutano wa kuvuna watu, watu waje waokoke, watu wamjue Kristo, watu waje waijue hii thamani ya wokovu. Ninakwambia hivi, wale watu wanapofika, Yesu anakuwa hata na watu watatu tu. Yesu anaposhuka kwa yule mtumishi aliyotumwa kwa ajili ya kuja kutuongoza na kutufundisha lile neno lake, huwa anatizama mwenye moyo wa kiu kama Zakayo. Na ndio maana Biblia inatuambia akatizama juu. Alipotizama juu akatamka neno. Ndio maana neno la Kristo Biblia inasema hivi, anionaye mimi anao uzima. Yaani Yesu Kristo akikuona, iwe amepitisha kupitia wimbo au amepitisha kupitia neno, uwe na uhakika hautabaki kama ulivyokuwa. Kuna kitu anakipanda ndani yako, na akisha kipanda kinaitwa upendo. Utamtafuta tu. Kama amekutokea kupitia mkutano ulikuwa unapita, lile neno la Kristo likafunuliwa ndani yako, ninakwambia hivi, unaweza ukaona kama wewe peke yako ndo anakuona una dhambi. Kumbe hapana, anakuvuta kwa upendo mwingi. Yesu anapokutafuta, anakutafuta kwa upendo ili uje uione thamani ya wokovu. Kwa hiyo akisha kutafuta kwa upendo, akakubana kwenye kona, atajidhihirisha kwako kwa kitu kidogo sana. Yawezekana unaumwa, atakuponya tu hata bila dawa. Utajua kumbe huyu ni Yesu Kristo. Yesu ana kawaida ya kudhihirika. Hiyo ndio sifa ya Yesu Kristo. Manabii, mitume wote walipita, hakuna aliyefananishwa na Yesu Kristo. Na ndio maana nimekuletea hili somo ili ujue thamani ya Yesu Kristo, thamani ya msalaba, thamani ya huu wokovu tunaoipokea. Anasema mtu atapataje kupona asipoujali wokovu mkuu namna hii? Anasema ni mkuu. Ina maana wokovu ni kitu cha thamani. Wokovu ni kama tanzanite, mtu ukikishikilia vizuri kina faida baadaye. Japo mwanzoni utapita unasongwa songwa kwenye miba, kwenye michongoma, utakanyaga vyupa, vitakuchoma kweli, lakini yeye ni wa upendo, atakuchomoa. Wakati anakuchomoa, anakutengenezea vitu vingine. Kawaida ya Yesu Kristo anasema nalibomoa msingi wa kwanza, nikaweka msingi wa pili. Kwa hiyo anapanda mbegu njema, ila anatoa vile vitu vingine ambavyo havitaweza kutembea na wokovu wake. Kwa hiyo kama ulikuwa na tabia fulani za asili, lazima zitachomoka tu. Kama ulikuwa na tabia ya uzinzi, ninasema hivi, Yesu Kristo akiingia ndani yako na roho wake, lazima atakutiisha na ile roho inakufa. Otherwise wewe mwenyewe usimtafute kwa bidii kama Zakayo. Kama ameingia ndani yako ulikuwa na tabia ya uongo, ile tabia itafiishwa tu. Anasema mimi nalifiisha na mimi nalifanyaje? Nalifufua tena. Kwa anafiisha zile tabia za mwili ili ziendane na roho wa Mungu aliye ndani yako. Na ndio maana siku zote nasema hakuna mtu anayeweza kuacha dhambi mwenyewe kwa akili zake. Lazima kile kipawa cha Roho Mtakatifu kifunuliwe kwake cha wokovu sahihi. Wokovu sahihi, mpendwa, ukipita kwako utaelewa tu. Kwa sababu Mungu hajifunui kama anavyojifunua kwa mwingine. Na ndio maana unakuta mmeenda kanisani na wote mnajitambulisha. Mwingine anakuambia leo nilikuwa namsindikiza mwenzangu nikasikia nimesikia kujiunga nanyi. Unaona hiyo? Lakini kuna mwingine anakuja ana hali ya kufa. Anatetemeka. Hospitali na hospitali wameshindwa. Anakuja pale anapokea ule muujiza. Hao watu wawili hawatafanana. Lazima huyu aliyekuja ana shida, ameguswa kidogo na Mungu, amemuonyesha matunda yake ya Roho Mtakatifu kwamba anaponya. Ninakwambia huyu atafuatilia wokovu na hawezi akaanguka haraka kama yule aliyekuja tu akiwa na starehe tu.
Akaja, jamani, na mimi nasikia kujiunga mahali hapa. Ile anaposema na mimi najisikia kujiunga na mahali hapa, ameamua tu. Huyu akipokea huo wokovu atamwekea mkono, kweli atapokea yale mapaji yote, atapokea neema ya kuacha, lakini lazima atadondoka kwa sababu ameupokea kirahisi. Na kama ameupokea kirahisi, basi iwe neema sana. Lazima atarudi nyuma kwa sababu ile neema inayokufanya uokoke. Aliyookolewa kwa moto ni jambazi, ghafla amekutana wanataka kumchoma, Wameweka na tairi halafu wakamzungushia na mafuta ya petroli, ile wanawasha kiberiti, anatokea mtu, jamani mwacheni, malaika huyo, ile amepitia mtu. Hivi mtu wa hivyo akija kuokoka atafanana kweli na yule aliyesema tu nimekuja kujiunga? Hawezi wakafanana. Huyu lazima atatangaza habari za thamani ya wokovu kwa kiwango cha juu sana, lakini huyu mwingine ni lazima achezee wokovu. Okay, nitaendelea hapa kidogo. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Hiyo ni kawaida ya sisi wapendwa tuliookoka. Tukimwona mtu mwenye dhambi, baada tumsaidie na yeye aonje hichi kipawa cha wokovu, tunajitenga naye. Lakini Yesu anasema alikuja kutafuta kilichopotea ili apate kukisaidia na kukisafisha, ili nacho kione maana ya wokovu wa Kristo. Lakini Yesu Kristo hapa anatuonyesha sifa kama tatu za wokovu. Kitu cha kwanza, alipanda mbegu ya wokovu ndani ya nani? Ya Zakayo. Kitu cha pili, akaweka mahangaiko, hawezi kukaa. Kitu cha tatu, akamfundisha jinsi ya kumtolea Mungu sadaka. Kitu cha nne, akaachilia roho ya upendo. Kitu cha tano, tunaona jinsi alivyoamini kuliko watu wote. Halafu kitu cha mwisho, Biblia inatuambia Yesu ndio anatamka kile kipawa cha wokovu. Kumbe kipawa cha wokovu mpaka ukipokee ni kazi. Hapa sehemu ya kwanza anatuambia alimtambulisha tu kwamba leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Lakini katikati ya leo imenipasa kushinda nyumbani mwako, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Yaani kote wameenda, nataka uijue thamani ya wokovu ilivyo. Wametembea, amekimbia, ameenda, bado wokovu haujamkuta. Amepanda kwenye mkuyu, bado wokovu haujampata. Ameshushwa na Kristo, bado wokovu haujampata. Amemkaribisha nyumbani, bado wokovu haujampata. Bado amemwandalia na chakula, bado wokovu haujampata. Ona wokovu ulipokuja kupatikana pale roho ilivyofunuliwa ya kutoa sadaka. Tunaona aliposema nitatoa sehemu ya mali yangu, anajitambulisha hapa, anasema naye Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Hiyo tu ikampa umaarufu wa kupata wokovu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikaa kimya kote, anamvuta tu, anamvuta tu kwa upendo, anamvuta tu kwa upendo. Lakini aliposema na nitakaye mdhulumu nitamrudishia mara ya nne, Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo alipomtamkia hilo neno, uwe na uhakika zile sifa zote za wokovu zilipita. Sifa zote za wokovu pale pale kwenye kulindwa alipokea. Iwe ni kipawa cha Roho Mtakatifu alipokea. Iwe ni kuweka mikono juu ya wagonjwa alipokea. Upendo, kujitoa kwa ajili ya wengine kuliko yeye alipokea. Na hapa ndipo tunaona neema ya Bwana inatokea, anatamkiwa wokovu. Nini nataka tujifunze? Tusihukumiane. Tujifunze kushuhudia watu kwa upendo.
Maana Biblia inasema naliwatuma katikati ya mbwa mwitu kwa sauti ya upole na unyenyekevu. Kwa hiyo unapoenda kumshuhudia mpendwa, kumbuka ana roho za miungu, ana roho za mizimu, ana roho za tabia yake ambayo alikuwa amezoea, bado hajakarabatiwa huyo. Kwa hiyo usije ukafikiri eti utamhubiri leo umwambie kesho bwana inabidi uache kuvaa suruali. Si rahisi. Ni lazima umpe neno. Lile neno ndio litamfundisha, lile neno ndio litamshape na kumfanya kuwa chombo kikali cha kupulia. Kwa nini tunajifunza thamani ya wokovu? Mpendwa, usichezee wokovu. Maana wokovu unaenda pamoja na mtu mtii. Vile ambavyo Zakayo alitamani kumtafuta Yesu, akasema nilikuwa nasikia Yesu habari zake, lakini baadaye akabahatisha kumuona. Maana hapa juu anatuambia alimtafuta lakini asiweze kumuona. Lakini alipoendelea akakimbia mbio, Yesu Kristo akadhihirika kwake. Kwa hiyo nini nakufundisha mpendwa? Unapotamani kuokoka, usikae nyumbani. Tafuta vikundi vya maombi, tafuta mikutano, tafuta semina, nenda kafundishwe neno la Mungu. Katikati ya neno la Mungu liko moja la kwako, litafunuliwa. Watakapoita nani anataka kuokolewa siku ya leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu, nenda kaokoke. Bwana atakujaza hivi nilivyokuambia ambavyo vimetokana na Zakayo. Basi tutaenda Yohana 3:16. Niende haraka leo nitako. Yohana 3. Basi tutasoma habari za Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Tupo kwenye thamani ya wokovu. Kwa hiyo ina maana Mungu mwenyewe alitizama, aliona sisi tumekuwa mbali na yeye. Maana alikuwa ametuchukia, alikuwa hawezi tena kuwa pamoja na sisi kwa sababu ya dhambi ya Eva na Adamu. Lakini Yesu Kristo akajitoa. Ndipo hapa Biblia inatuambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Yaani alimtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hapo tu. Kwa hiyo kumbe watu wanapotea kwa sababu hawataki kuliamini jina la Yesu. Nimekuletea jina la Yesu siku ya leo mpendwa. Hili jina ukiliita muda wowote na saa yoyote, unamjua Mungu haumjui, lina kawaida ya kudhihirika tu. Waulize watu ambao wanapenda kutoa ushuhuda. Nilikuwa Freemason, lakini nikakutana na vitu fulani. Nilipotaja jina la Yesu tu wote wakatawanyika. Ni jina la pekee. Ukilitamka kwa imani, ukilitamka bla bla, na lenyewe linaenda hivyo. Jina la Yesu ukilitamka kwenye uponyaji, uko na imani, linakuponya. Jina la Yesu ukilitamka katika imani, upo kwenye hali ngumu, hujui leo watoto watakula hawali, ninakwambia hivi, Mungu atakutumia malaika ambaye hata hukujua. Atakwambia chukua hiki, ulishe watoto. Yesu ni mtu mwingine, hafananishwi na nabii yoyote wala mtume yoyote. Ni jina lililokirimiwa kuliko majina yote. Na ndio maana anasema mtu unatakiwa uliamini kwanza. Usipoliamini haliwezi kutenda hizi sifa ambazo tunakwambia. Na ndio maana anasema usipoamini, kama umeipokea Injili halafu ukanyamaza kimya, usitamke kwamba nataka kuokoka, anasema utahukumiwa. Nini utahukumiwa? Kwamba yule aliyekueleza hili neno amenawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye alimtuma mwanae kwa upendo. Kwa hiyo ninachotaka nikushauri, hii ni hiari mtu yoyote, na hajalazimisha. Mungu amesema yeyote ambaye utamwamini. Hajachagua nani, hajachagua kabila, hajachagua mataifa. Ina maana yeyote ukimwamini tu, kile kitendo cha kumwamini, hata kama ulikuwa na matunguli kiasi gani, mchawi umezoea kuloga, na kuambia hivi, kitendo cha kusema leo nimeisikia injili hii, leo naacha yote, tayari pale pale ufalme unabadilika, mbingu zinashuka, malaika wanashuka, wanakutenga na giza, ghafla nuru inakufunika. Na nuru ya Kristo hata iwe ni punje ya kucha yangu hii, giza haliwezi kusogea mahali hapo.
Kwa hiyo unakuta mtu anaokoka tu ghafla watu wanamshangaa. Huyu naye ameokoka. Mwanzoni hawatakuelewa, lakini mwisho wataelewa tu, kwa sababu hautakuwa kama vile ulivyokuwa. Anasema nalikuhamisha kwenye ufalme wa giza, nikakupeleka kwenye ufalme wa nuru ya Kristo. Kwa hiyo anakuhamisha, anakupeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ina maana kuna kitu kinaenda kuongezeka kwako. Unatoka kwenye giza unaingia kwenye nini? Kwenye nuru. Sasa unakuta mtu ametoka kwenye giza, lakini bado tena baadaye akipitishwa tu kidogo na Mungu anamshepu ili akae vizuri kwenye wokovu, sasa aukulie, tayari anarudi nyuma. Nini kinatokea? Ukisharudi nyuma, kuna jinsi ambavyo shetani alikuwa anakutamani, atakuangushia vitu vingi mno. Kama ulikuwa unawapiga ulimwengu wa roho, uwe na uhakika na wewe siku hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo ninakushauri mtu wa Mungu, unapoisikia injili hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nenda kafate hizi hatua nilizokupa za Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mkuu. Zakayo alikuwa mtu ambaye ni tajiri. Yaani alikuwa na cheo na bado Biblia inamuelezea alikuwa tajiri. Alikuwa na uwezo wa kusema acha aende. Lakini hapana, Yesu Kristo hayuko hivyo. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukimuita leo anagonga hodi kwako na ukifungua moyo wako anapita, anakarabati moyo wako. Unakuwa kiumbe kipya. Basi ninapenda upokee hizo siri za ufalme wa Mungu. Kama mbegu inadondoka kwa wakati huo, jifunze kuikumbatia. Maana wokovu unavyokuja kwako huwa haueleweki. Yaani unaona kama kitu cha kawaida tu, lakini wokovu ni kitu cha thamani sana. Wokovu ni kitu kama dhahabu. Kwa unapokuwa unaipuuzia tu, Yesu anaumia. Anapenda mtu amempa wokovu. Yesu anatamani uambukize mwingine. Sifa ya wokovu ni kumwambia na mwingine aonje kile kipawa, lakini wengi tuliookoka tunakimbia wenye dhambi. Unamkuta mwenye dhambi, unaanza kumsema tu. Hapana, mwambie habari za Kristo. Nawa mikono. Anasema msiogope hao watu. Usiogope kutisha kwao. Wewe mueleze ili siku ya siku ahukumiwe, na atakaposema sikuipata hii injili, Yesu ataifungua ile kamera ya mbinguni, itakuja, atakwambia fulani alikuhubiri hukumsikiliza. Kwa hiyo usiogope atakavyo, maana amekwambia nenda kwa mbwa mwitu kwa sauti ya upole. Unapomwendea kondoo kwa mbwa mwitu, usije ukafikiri utamchukua kirahisi. Usiache, nenda mara kwa mara, rudia mara kwa mara. Kuna siku tu neno moja Mungu atalishika, ataliambatanisha na moyo wa ule ambaye unamhubiri. Nini tunajifunza? Ninatamani sana watu wote tuheshimu wokovu. Ninatamani watu wote tuwe kama Zakayo. Alipata kiu, akamtafuta Kristo. Na Kristo akamuonyesha upendo wake. Nini kilitokea? Akapanda juu ya mkuyu Zakayo. Zakayo amepanda juu ya mkuyu. Biblia inatuambia kule kupanda sio kupanda kwamba alipanda kwenye mkuyu, hapana. Ni ile kumtafuta kwa bidii utamuona. Biblia inatuambia pengine alifunga, akaomba kwa bidii, yaani ina maana aliingia kwenye hekaheka ambazo hakustahili. Ndio maana ya kupanda. Basi kama nilivyowaelezea habari za Zakayo, tunaona Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Sio kwamba alikuwa mfupi wa kimo, ni vile ule unyonge na zile dhambi alizokuwa nazo na vile aliambiwa Yesu Kristo ni mtakatifu. Kwa aliogopa, akaona hivi mimi nikitokea atanielewa kweli? Kwa alionyesha unyenyekevu, ndio maana akakimbia mbele ya umati. Alipokimbia mbele ya umati bado akaona hawezi kumuona, ni mfupi, sio mfupi. Alijua kwamba yeye jinsi alivyo hawezi akamuona. Kwa hiyo akapanda juu, ina maana alipanda kiwango kingine cha maombi. Yale maombi ndio yalimwezesha yeye kufungua moyo wa Kristo, akaona fulani ananiita, fulani ananiita. Kwa hiyo vile alivyomuita ndivyo Mungu alivyomtokea. Kwa hiyo nini nakufundisha mtu wa Mungu? Vile alivyokuwa Zakayo, ndivyo na wewe uwe hivyo. Yaani kwamba ukipata neema ya wokovu, wokovu huo unakuja kwa njia nyingi. Umekaa, unasikia wimbo unaimba, utasikia kuokoka. Ukishapata hivyo usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Basi siku ya leo nimefika mwisho wa kipindi changu. Nimefurahi sana kueleza habari hizi za thamani ya wokovu. Basi ninaomba watu wa Mungu, pokeeni kipawa hiki cha wokovu kwa njia ya imani. Kama uko nyumbani unanisikiliza, haijalishi uko dhehebu gani, ninatamani unifuatishe maneno haya.
ili upate nawe kuokoka. Mungu si wa mbali, Mungu ni wa karibu. Roho Mtakatifu hana umbali, anasafiri. Hapo ulipo atakuhudumia. Basi tubu ili uweze kupokea kipawa hiki cha wokovu. Sema, e Bwana Yesu, nimekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamee dhambi zangu. Ninatubu kuanzia leo. Ninaomba unitoe kwenye maagano ya ukoo. Nitoe kwenye maagano ya mizimu. Ninaomba unitenganishe na kila aina ya dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Ujifunue kwa upya. Yesu Kristo, karibu ndani yangu. Baba wa mbinguni, karibu ndani yangu. Na muweke makao ndani yangu ili muweze kunisaidia. Basi kwa hiyo sala fupi, Yesu Kristo amesikia na amekusamehe dhambi zako. Wala usijihukumu. Jua kwamba leo ni mmoja kati ya wale wanaosafiri kwenda mbinguni. Usijichafue tena. Karibu siku nyingine kunisikiliza. Basi naomba tufunike macho yetu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Umenipa kipindi hiki niweze kufundisha, si mimi bali ni wewe unawaambia mataifa habari za wokovu. Umewaambia kwamba wokovu ni kipawa, si kila mtu anaweza kapokea, bali wewe unayempenda unampa hii neema. Kama ulivyosema, wewe ndiye uliyetuchagua, sio sisi tulikuchagua. Baba, tunaomba uturehemu, mimi pamoja na wasikilizaji ambao wameweza kusali sala hii ya toba. Baba, wasamee na mioyo yao ijisamehe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Bwana, achilia zile mamlaka kama ulivyosema, wote waliompokea Bwana walikuwa na uwezo, walikuwa na uwezo na mamlaka. Baba, achilia Roho wako Mtakatifu akawahudumie. Kila roho, kila milima, kila giza lililozoea kuwaonea leo likapate kuondoka. Ni katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume kabisa na zile roho za giza. Ninapiga kwa jina la Yesu. Ninaapisha kwa damu na moto. Kuanzia saa hii kila roho zilizozoea kuwatesa leo zikanyamaze kimya. Roho za miungu, roho za mizimu, roho za ukoo, roho za asili, na nyamazisha kimya. Bali Roho Mtakatifu, nenda kabomoe kama ulivyotutuma juu ya mataifa, tuharibu, tubomoe na kuangamiza na kuharibu, na vile vile umesema tupande mbegu njema. Leo nimepanda mbegu ya wokovu kwa watoto wako. Baba, ninaomba unirehemu pale ambapo nimeongeza ya kwangu, nisamee Bwana. Lakini yale niliyoyanena sawasawa na upendo wako, sipokei utukufu, heshima na utukufu vikurudie wewe. Nimeomba na kushukuru kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.